Oh, Yesu anarudi. Akanipa ujumbe huu, akaniambia kawakumbushe, waambie uhusiano uliopo kati ya kurudi kwa Yesu na akili. Ukisoma Mathayo 25 mstari wa kwanza kienda mpaka wa 3, Biblia inasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Unaona, ufalme wa mbinguni unafanana wenye busara, unafananishwa na watu wenye akili. Mahali pengine anasema mwisho wa mambo yote umekaribia, basi weni na akili mkeshe katika sala. Leo watu wameibiwa akili zao, wanapelekwa tu. Ndani ya akili kuna mambo makubwa matano. Jambo la kwanza, ndani ya akili kuna ufahamu, lakini pia ndani ya akili kuna hekima, lakini pia jambo la tatu, ndani ya akili kuna busara. Jambo la nne, ndani ya akili kuna werevu. Jambo la tano, ndani ya akili kuna maarifa. Kama leo watu hawajui nyakati na majira, hawajui kabisa. Unapomwambia jiandae, yeye anajiandaa kwa namna anavyofikiri yeye, anafikiri Yesu ndivyo anavyotaka. Ndivyo walivyo leo watu wa Mungu. Hawajitii chini ya haki ya Mungu, wanataka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawana maarifa. Ukiona kupotea namna hii kwa kanisa, maarifa yameondolewa, watu wanapotezwa, dini zimepoteza watu. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kurudi kwa Yesu na akili. Mwenye akili sio mbishi. Mwenye akili ni mtu anayetafiti jambo, anasema hili jambo limekujaje? Yesu alijaribiwa akili. Shetani alipomwendea Yesu hayakumjaribu Yesu kiroho, kuona kama kuna hekima, kuona kama kuna werevu, kuona kama kuna ufahamu, kuona kama kuna maarifa, kuona kama kuna busara na ujanja.